Kimeo ni kwa lugha ya kitaalam tunaita uvula, ni sehemu ambayo ipo inaning'inia kwenye koo.
Ndio.
Kama mtu ataachama nyuma ya koo sehemu ya juu, kuna kitu kinaning'inia kama kidole.
Mm. Mm. Ndio.
Ile ndio sehemu maarufu mtaani inaitwa kimeo, lakini kitaalam tunaita uvula.
Okay.
Kimeo ni sehemu ambayo ni kama kidole imejishika kwenye sehemu ya koo.
Ndio.
Sehemu hii ina kazi kuu tatu, japo kuna kazi zingine.
Okay. Ndio.
Kazi kuu ya kwanza ni uzalishaji. Kwanza imebeba wanasema tezi ndogo ndogo za mate.
Mm. Okay.
Tezi hizi ni nyingi sana,
Mm.
zinakaribiwa kuwa 800 mpaka 1000, na kazi yake maalum ni uzalishaji wa majimaji katika kinywa na kufanya kinywa kiwe katika hali ya ulaini kama ambavyo una experience.
Eh?
Yes, hiyo ni kazi mojawapo.
Niko kujiangalia.
Kazi yake ya pili ni kusaidia katika umezaji wa chakula.
Mm.
Sehemu hii ya koo ambayo pia ni mwendelezo wa kimeo hufunga sehemu ya nyuma ya koo na kutofautisha kati sehemu ya pua na sehemu ya koo ya chini ambayo ndio inakuwezesha kumeza. Kwa hiyo unavyokuwa umeweka maji au chakula mdomoni, unapotaka kumeza, sehemu hii huja na kubana kuweza kuweka mpaka kati ya sehemu ya pua na sehemu ya koo la chakula. Kwa hiyo inakuruhusu kumeza chakula bila kuja kwenye pua. Na madhara, baadhi ya madhara ambayo watu wanayapata baada ya kukata ni uwezo huo kupotea. Maana yake mgonjwa huyu anaanza kupata changamoto ya chakula kutokea puani au maji kutokea puani wakati wa kumeza. Ukataji wa kimeo kienyeji au tunasema kimtaamtaa, hii iko kiimani zaidi kuliko kimatibabu. Na pia imekuwa ikihusishwa pia na kama chanzo cha mapato kwa wakataji, kwa sababu hakuna anayekata bure.
Okay. Okay. Ni kweli.
Yes. Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepelekea huko, tafiti nyingi zinaonyesha watu wengi wamekuwa wakipeleka watoto au watu wazima kujipeleka kukata vimeo kutokana na sababu mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Baadhi yake ni kuamini kuwa changamoto yoyote ya koo inasababishwa na kimeo.
Mm.
Na changamoto za koo ziko nyingi kulingana na changamoto unayopitia. Sababu ya pili, kwa mfano kwenye hiyo changamoto ya koo, mojawapo ni kukohoa sana.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo baadhi ya wagonjwa ambao wanakuwa wanapitia changamoto ya kukohoa wanakuwa wanaamini kabisa kimeo ndio kinasababisha. Lakini kitaalam changamoto za kukohoa ni dalili ambayo inaelezea shida katika koo. Kwa mfano, mfumo wa upumuaji unaanzia kwenye pua mpaka kwenye mapafu. Kwa hiyo utakapopata changamoto yoyote, sehemu yoyote kuanzia maeneo niliyoyataja, inaweza kupelekea ukakohoa. Mfano mdogo tu, baadhi ya vikohozi vimekuwa vikisababishwa na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo TB. Kwa hiyo mtu anapopata kikohozi na kwenda kukata kimeo bila kuchunguzwa, unaweza kukuta umeondoa sehemu katika mwili pasi na sababu, na bado inaweza ikatokea usipone.
Mm.
Na hii tuna ushuhuda, tumepokea wagonjwa wengi sana ambao wamekuwa wakikatwa vimeo kwa kukohoa bila kuthibitishwa ni kitu gani kinasababisha kikohozi, lakini wanarudi tena hospitali wakiwa bado wana kikohozi, na wengi wamekuwa wakipona.
Mm.
Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha kikohozi ni maambukizi katika koo. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakipata mafua. Nadhani katika msimu, katika mwaka, kitaalamu inaelezwa unaweza ukapata mafua mara 3 mpaka mara 4 au mara 5 kwa mtu mzima kwa mwaka.
Mm.
Na watoto wanaweza kaenda zaidi, wao wanaweza kaenda mara 4 mpaka mara 6. Kwa hiyo unapopata mafua, manake ni maambukizi ya virus katika mfumo wako wa koo. Kwa hiyo hii inaweza kupelekea pia ukakohoa. Lakini tukumbuke mafua sehemu kubwa virus wanaishi kwa muda mfupi, baadaye wanapotea. Kwa hiyo hata usipotumia dawa inaweza ikatokea mafua yakaisha. Nadhani hili watu wengi wanapata.
Mm.
Kwa hiyo kuna kiimani fulani watu wanaamini wakikata wanapona, lakini nikuhakikishie tu kuna uwezekano mkubwa wakati unaenda kukata ndio muda ambao huenda ugonjwa huu unaondoka mwishoni.
Mm. Mwishoni
Kwa hiyo utakapokatwa, kwa sababu ugonjwa uko katika hatua za mwisho za kuondoka, utaamini umepona kutokana na kukata kimeo.
ukaona umepona.
Yeah. Kwanza tutambue tuna utofauti wa kimaumbile.
Kama ambavyo mtu anaweza akazaliwa na kidole kifupi au mfupi kwa kimo, ndivyo hivyo ambavyo pia maumbile ndani ya koo yanaweza katofautiana. Yes. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini mgonjwa, mtu anapoachama cha kwanza kukiona anaweza akawa anakohoa kutokana na sababu nyingine, ila kwa sababu yeye kwa wakati ule anakiona kile kitu anaamini ndicho kinasababisha, au anakuwa anamfananisha na mtu jirani au mtoto mwingine.
Ndio.
Sasa kwa kumfananisha anaamini huyu mbona ni kirefu zaidi, lakini unaweza siwe uhalisia kwamba urefu ule ndio unasababisha kikohozi, si ndio? Sasa kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaweza katokea kitaalamu, magonjwa ambayo yanaweza katokea kweli kwenye mfumo wa koo, ikiwemo hiyo sehemu ya kimeo.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza ukapata maambukizi ya wadudu ikapelekea hichi kimeo kweli kikanenepa, yani kikawa kinene. Yes, kikawa chekundu na kikaongezeka ukubwa kiasi. Lakini hii haimaanishi ukakatwe. Kitaalamu inabidi uchunguzwe na kujua kama ni maambukizi, upewe dawa za maambukizi. Upewe dawa ya kupunguza ule unene na baadaye kitarudi katika hali yake. Haimaanishi ukakate.
Okay.
Shida iliyopo ni kwamba kimeo ni sehemu ya mwili ambayo imekuwa ikionewa sana kwa kuamini kila kikohozi kinasababishwa na kimeo, lakini sio vikohozi vyote vinaweza kusababishwa na kimeo.
Na kimeo.
Na hata kama kweli umepata maambukizi na sehemu hii ya koo imenenepa au imekuwa kubwa, basi haimaanishi kukata ndio suluhisho, ila kinachotakiwa ni kupewa dawa kulingana na changamoto.
Okay. Ambayo imetokea.
Yes, lakini kingine, kimeo ni sehemu katika koo inaweza ikapata changamoto, inaweza ikapata maambukizi kama ya TB au inaweza ikapata magonjwa kama ya saratani. Kwa hiyo kukua kwa kimeo haimaanishi uende ukakate kwa watu ambao si wataalamu. Kwa mfano ukija kwetu una uvimbe katika mfumo wa koo, ile eneo tunaita soft palate ambayo pia inaendelezwa kuwa chini na hiyo na uvula ambayo kimtaani tunaita kimeo, unahitaji kuchunguzwa kujua kwa nini kimekuwa, kwa nini kimevimba. Je, ni dalili za awali za uvimbe? Je, uvimbe huo ni saratani? Kwa hiyo unahitaji kuchunguzwa, kuchukua sehemu na kwenda kupima na baadaye kupewa majibu. Kama ni saratani, uanze matibabu ya saratani. Yes, sehemu kubwa ya magonjwa ya koo matibabu yake yapo. Changamoto ipo kujua kwa sasa changamoto ulionayo ni ipi. Okay, kwanza kabla sijaja ukataji wa kienyeji, kwa mfano kimeo kinaweza kikakatwa kutokana na changamoto. Changamoto mojawapo ni kuna kitu tunaita kitaalamu obstructive sleep apnea.
Ndio.
Hii ni uwezo wa watu kukoloma na kuhisi wanapungukiwa hewa nyakati ambazo wanakuwa wamelala. Na hii inatokana na uwezo wa sehemu ya kimeo na hiyo sehemu inayoendelea juu kuwa inafunga nyakati akiwa mtu amelala na kupelekea kushindwa kupumua vizuri nyakati za usiku. Kwa hiyo kitaalamu kuna kwenda kuitengeneza sehemu ile, aidha kupunguza au kufanya ikaze na iweze kufanya kazi yake kama ilivyokusudiwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unaitengeneza unaweza ukapunguza na sehemu mojawapo unaweza ukapunguza sehemu ya kimeo. Lakini hii ni katika matibabu ya hiyo hali tunaita obstructive sleep apnea. Yes. Kwa hiyo kitaalamu hiyo inaruhusiwa na hii tunaifanya zaidi kwa watu wazima. Yes, wale ambao wanapata hizi changamoto.
Okay.
Lakini kwa watoto ndio imekuwa ikikatwa kienyeji zaidi.
Ndio tunarudi hapo sasa.
Yes. Sasa sababu kubwa ni imani kwamba changamoto za koo zinatokana na kimeo. Sababu nyingine ambazo zimeainishwa katika tafiti mbalimbali ni kwamba baadhi ya wagonjwa wamekuwa wakienda hospitali wakipewa dawa katika hatua ya kwanza, akaona matokeo si mazuri, anarudi kwenye imani, kuna uwezekano daktari anachonitibu sio.
Sio.
Kwa hiyo anaamua kujiongeza kwenda kwa mkata vimeo. Baadhi ya sababu nyingine zimeaminika ni kwamba ikiwa katika familia huko nyuma kuna mhusika mmoja kati ya familia alishawahi kuwa aidha mkata kimeo au alishakatwa, inaongeza ushawishi kwenye kizazi kinachofuata.
Mbona mjomba alikata?
Mbona mjomba alikata?
Mbona bibi alikata?
Mbona bibi ndio alikuwa mtaalamu wa kukata? Kweli bibi anaweza akatupa changamoto sisi?
Lakini ujue hiyo ni imani, na imani ni swala ambalo ni gumu sana kulidhibiti.
Mm.
Kwa sababu wewe chukulia, umekuwa unaona bibi anakata, watu wanaletwa wanakata,
Mm. Na watu wanapona.
Ni vigumu.
huwezi amini kama ile ni changamoto,
Ndio.
Mm.
lakini kitaalamu ile ni changamoto.
Mm.
Yes. Baadhi ya sababu nyingine imekuwa ikiaminika ni kwamba kuwa mbali na huduma za afya.
Mm.
Yes. Kwa mfano mazingira ambayo watu wengi wanakatwa, tafiti zinaonyesha ni watu ambao wako katika mazingira duni ya utoaji wa huduma. Aidha vituo vya afya viko mbali. Yes. Kwa hiyo unakuta mtu wa karibu na huenda jirani ndio mkata kimeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jirani ndio anakuwa mtu wa kwanza kukimbiziwa tatizo kwamba mwanangu anakohoa sana, labda kituo cha afya kiko kilomita 1 kutoka tunakoishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkataji, kwa sababu pia kuna interest ya pesa, kwa hiyo lazima atamwambia basi kuna uwezekano mkubwa kimeo ndio kinasumbua.
Mm.
Na kwenye hili sisi tuishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais, Wizara ya Afya, kwamba wataalam sasa wa mfumo wa pua na koo ni wanakaribia kuwa katika hospitali zote za mikoa.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo imekuwa ikisomesha na wataalamu hao wamekuwa wengi tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo elimu inazidi kutolewa na ushauri unazidi kutolewa. Kwa hiyo tunatumai huko mbele hili swala litapungua kwa sababu hii ya kuwa mbali na vituo vya. Tafiti zinaonyesha watoto ndio kundi kubwa la watu ambao wanaathirika kwa kukata vimeo, na kuna sababu ambazo zimekuwa zikiainishwa.
Kuathirika.
Ndio.
Sababu ya kwanza, watoto ndio wamekuwa wakisumbuliwa sana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji, ikiwemo pia mfumo wa kukohoa.
Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, we jaribu katika familia yako, angalia kati ya mtoto na wewe ni nani anakuwa anapitia vikohozi vya mara kwa mara?
Mm. Ni watoto.
Ni watoto.
Mm.
Na hiyo kitaalamu inajieleza.
Yeah.
Sasa kwa hiyo kwa sababu watoto wamekuwa wakipitia hii sana, ndio wamekuwa pia wakiongozwa kupelekwa kwa kata vimeo. Sababu ya pili ni kwa sababu watoto kitaalamu hawatoi tunaita consent, kwa maana Kiswahili chake ni kwamba ridhaa.
Mm. Mm. Mm.
Yes, mtoto hana ridhaa, mzazi ndiye atakayeamua. Kwa hiyo unakuta mtoto hata kama hana imani ya ukataji wa vimeo, ila mzazi anayo, anaamliwa.
Mm. Anaamuliwa. Mm.
Na hii kwenye mapendekezo tulikuwa tunapendekeza kama itawezekana tuichukulie kama nchi na jamii nzima, tuichukulie ukataji wa vimeo uchukuliwe kama sehemu ya ukatili.
Mm.
Yes, hii itatusaidia sana kuanzisha kampeni ya upingaji ukataji vimeo, kwa sababu sehemu kubwa yanaokata kwanza hawajatoa ridhaa, lakini pia ndio wanaopata madhara.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yes. Madhara ya ukataji wa vimeo tunaweza kuyagawa katika makundi mawili.
Mm.
Kundi la kwanza ni kuingilia kazi ya sehemu ya koo ambayo inaungana na kimeo.
Ndio. Mm.
Kwa mfano, awali tumetoka kusema kazi yake kuu inasaidia kuzuia chakula kuja sehemu ya juu.
Ndio.
Kwa maana ukikata na kuondoa sehemu kubwa inaweza kupelekea ukaanza kupata changamoto ya ukinywa maji au kula chakula kinaanza kutokea puani.
Mm.
Hii pia inaweza kapelekea kwenye pua kuna mifumo ambayo pia inawasiliana na masikio.
Mm.
Kwa mfano, kuna mfereji maalum unaitwa Eustachian tube ambao hutiririsha majimaji kutoka sikioni kuja sehemu ya pua. Hivyo maana yake kuingiliwa kwa chakula eneo lile kunaweza kupelekea ukaanza kupata changamoto za masikio.
Mm.
Ya pili, hiyo hiyo chakula kuingia puani inaweza ikapelekea pia kuna nafasi wazi kichwani, usoni, tunaita sinuses, ambapo nafasi hizi huwasiliana na pua.
Okay.
Kwa hiyo kuingia kwa chakula au majimaji ambayo yalitakiwa yashuke kwenye koo kunaweza kupelekea pia kupata changamoto ya tunaita maambukizi katika hizi sinus, tunaita sinusitis kitaalamu.
Mm.
Mm.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kipengele kimoja cha kushindwa kuzuia chakula.
Mm.
Lakini pili, kitaalamu sehemu ya koo ambayo imeshika kimeo husaidia pia katika matamshi.
No.
Kwa mfano, ili uweze kutamka neno K
Mm.
Mm.
au G, huwa ni lazima mfumo huo wa koo uwe unafanya kazi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo, kwa sababu unapokuwa unatamka Sehemu ya koo ambayo pia imeshika kimeo huwa ni lazima iweze kufunga kwamba hewa isije katika pua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kukata ni madhara ambayo yanaweza sionekane, lakini unaweza ukapata changamoto ya kutamka herufi hizi mbili.
Mm.
Yes. K and G.
Okay.
Yes.
Madhara hayo.
Yes. Sehemu nyingine ya madhara pia ni kwamba kama ambavyo tumesema, kazi nyingine ni uzalishaji. Hii sehemu ya koo ambayo hushika kimeo ina matezi madogo ya mate ambayo ni mengi sana, na kazi yake haya matezi ni uzalishaji wa majimaji katika koo na kinywa, na kukaa kinywa chako kikiwa katika hali ya ulaini.
Ndio. Mm.
Hivyo basi ukikata sehemu kubwa utapunguza hii namba ya hizi tezi za mate ambazo baadaye inaweza kupelekea kupata hali ya koo kukauka.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hayo ndio madhara ambayo yanatokana kutokana na kuingilia kazi ambayo imeshika kimeo.
Madhara sasa. Mm.
Sasa ukija madhara ya kukata, kitaalamu hospitali tunavyotaka kumfanyia mtu operation huwa tunaandaa, na sehemu mojawapo ya maandalizi huwaga ni kutoa dawa za ganzi.
Ndio.
Sasa chukulia watoto hao wanavyokatwa kule mtaani, huwa wanashikwa kwa nguvu, wanachamishwa kwa nguvu na kukatwa.
Mm.
Unaweza ukaona experience ambayo wanakuwa wanaipitia namna wanakatwa, ni kama vile mtu anakukaba, ukatili wa hali ya juu sana.
Mm. Mm. Ukatili.
Lakini pili, ni aina gani ya vifaa inatumika huko kienyeji?
Mm. Mm.
Baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika vimekuwa ni vijiti ambavyo hupasuliwa vinakuwa kama kipago cha manati, ikifika pale na kidaka, lakini visu au viwembe au nyuzi.
Mm. Mm.
Unaweza ukaona maumivu ambayo mtoto anakuwa anayapitia.
Mm.
Lakini pili, je, vitu hivi vina usalama kiasi gani?
Mm.
Kuna maambukizi ambayo tunaweza kuyapata wakati tunafundishwa tukiwa toka watoto shuleni.
Mm. Mm.
No, kuchanganya vifaa vyenye ncha kali ni hatari kwa maambukizi.
Yeah.
Unaweza kupata maambukizi.
Yeah.
Kwa hiyo je, wewe mpaka unampeleka mwanao kukata kimeo, umethibitisha mtaalamu huyo unayemwamini vifaa vile ni salama kiasi gani kwa afya ya mwanao?
Mm.
Kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza akapata maambukizi ya ukimwi.
Mm.
Kesho na kesho kutwa anaweza akapata maambukizi ya tetanus kwa sababu ya kutumia vifaa vichafu.
Mm.
Kesho na kesho kutwa anaweza akapata maambukizi ya homa ya ini.
Mm.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo unampeleka mtoto, unampa changamoto kubwa.
Mm.
Sasa hiyo ni sehemu ya vifaa. Ukija kuna madhara ambayo yanaweza katokea kwa kuvuja damu nyingi, na hili ndio limekuwa changamoto kubwa.
Mm.
Katika utoaji wangu wa huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya, tumepokea takriban, kwa muda ambao mimi nimefanya kazi pale, tumepokea takriban watu kama 10 ama na zaidi. Katika watu hao 10 tulipata vifo 4.
Mm.
Katika vifo 4, watatu walikuwa ni watoto, na katika kundi hili watoto walikuwa chini ya umri wa miaka 5.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa kati ya miezi 12.
Mm.
Unaweza ukaona. Yes. Na sababu kubwa ilikuwa ni kuvuja damu nyingi.
Mm.
Kwa mfano akishakukata halafu kapata changamoto ya kuvuja damu nyingi, kuna wakati wanarudi kwao.
Mm.
Kwa wakirudi wale wenye wajanja, ukishampa taarifa kwamba mtoto anavuja damu nyingi, anaweza asipokee simu yako au simkute tena mahali ambapo ulipatia huduma.
Ulimkuta. Mm.
Yes. Lengo ni nini? Maana yake amefanya kitu ambacho hawezi kupambana labda na changamoto baada ya hicho alichokifanya. Kwa hiyo wanalazimika sasa kwenda kituo cha karibu, kituo cha karibu wanalazimika kuwaleta hospitali kubwa.
Okay.
Yes. Na katika hao watoto watatu waliofariki tulilazimika pia kuwaongezea damu.
Mm.
Kwa mfano, katika hali ya kawaida mtu wa kawaida anahitaji kuwa na wingi wa damu unaokadiriwa kuwa walau kuanzia 10 mpaka 15 kutegemeana na umri na amini na jinsia, mpaka 16 pia.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi amini, kwa wingi wa damu wa mgonjwa ambaye namkumbuka alikuwa amevuja damu, alikuwa na damu ya 2
Chini kabisa.
chini kabisa, kiwango kidogo sana. Na tunajua madhara ya upungufu wa damu. Madhara ya upungufu wa damu ni makubwa.
Maanake damu isipofika kwenye ubongo, damu isiposukumwa kwenye moyo, damu isipokwenda kwenye mapafu, kwenye figo ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo tulipoteza watoto watatu na mtu mzima mmoja.
Mmoja. Na wote hao.
Lakini